Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tanzania bado yaendelea kupokea matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumatano. Tayari watu zaidi ya milioni 80 wapiga kura katika uchaguzi mkuu Marekani. Serikali ya Uganda yapiga marufuku muungano wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayotaka kufuatilia uchaguzi mkuu wa Januari mwakani. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, ikiwa leo ni Ijumaa mwishoni mwa wiki. Jina langu ni Mary Mgawe, utakuwa nami nikikuarifu habari kutoka pembe zote ulimwenguni. Tunaanza na taarifa ambayo tumepewa uzito wa juu ni kuhusu kule Tanzania, ambapo timu za waangalizi wa uchaguzi nchini Tanzania leo zimetoa ripoti za awali kuhusu mchakato wa uchaguzi mkuu nchini humo uliofanyika Jumatano wiki hii. Ripoti hiyo imeeleza kuwa uchaguzi huo umefanyika kwa kuzingatia sheria na taratibu za uchaguzi. Imeeleza kuwa waangalizi wameshuhudia mchakato wa upigaji kura na utangazaji wa matokeo ukifanyika kwa amani na utulivu, huku utaratibu ukipangwa vizuri kwa wananchi kushiriki. Hata hivyo, wametaka vyama na wagombea ambao hawajaridhika na mchakato wa uchaguzi kufuata taratibu za kisheria kushughulikia malalamiko yao.
Timu imepokea taarifa kuwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa vilivyoshiriki uchaguzi wameelezea kutoridhishwa na namna zoezi la uchaguzi lilivyoendeshwa na mwenendo wa matokeo yanayotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Timu inawashauri kuhakikisha kuwa wanayasilisha malalamiko yao kwa kuzingatia matakwa ya katiba ya nchi na sheria zinazosimamia uchaguzi nchini Tanzania.
Kwa upande wa timu ya waangalizi kutoka Taasisi ya Afrika ya Uchaguzi na Demokrasia EISA, wao wameridhishwa na hatua ya Tanzania kugharamia uchaguzi wake yenyewe, lakini pia wamebaini changamoto zinazotia doa uchaguzi huo, ikiwemo marekebisho ya baadhi ya sheria ambazo zimepunguza uwazi, matukio ya ukamatwaji kwa baadhi ya viongozi wa upinzani na kudhibitiwa kwa baadhi ya taarifa, ikiwemo wakati wa kuhesabu kura.
Political environment.
Mazingira ya kisiasa ambayo uchaguzi wa mwaka huu wa 2020 hayakuwa wazi na kuvumiliana ikilinganishwa na chaguzi zilizotangulia hapa Tanzania. Hii inahusisha kuminywa kwa uhuru wa kufanya kampeni, uhuru wa kukusanyika na hata uhuru wa kujieleza.
Kwa pamoja, waangalizi hawa wametaka tume za uchaguzi NEC na ZEC kushughulikia sheria na miongozo ya mchakato wa uchaguzi ili kuondoa kasoro na kuongeza wigo na uwazi katika chaguzi zinazofuata. Na sasa basi tunaungana na mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam, Tanzania kwa habari zaidi. Naam, Idi Uwesu, karibu sana. Na kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza kwamba kinachosubiriwa kwa hamu kubwa mpaka sasa tunakwenda awani ni matokeo ya uchaguzi wa rais. Hebu tueleze, kuna habari yoyote kuhusu matokeo hayo?
Ya Mary, kama ulivyozungumza kwamba hivi sasa kinachosubiriwa ni matokeo ya mwisho ya kura za urais, ambapo hapa nilipo ni katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, sehemu ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya majumuisho haya na kutangaza matokeo. Kwa hivyo hapa mpaka sasa inatazamiwa kwamba muda mfupi ujao tume itakamilisha kutangaza matokeo haya majimbo na mikoa, kwa sababu mpaka sasa imetangaza matokeo ya katika majimbo 257 katika majimbo 264 na hivyo kubakiza majimbo 7 tu kabla ya kukamilisha zoezi zima. Kwa hivyo kinachosubiriwa kwa hamu hivi sasa ni kupata matokeo ya mwisho na hatimaye kutangazwa kwa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japo Chama cha Mapinduzi kinaonekana kuongoza kwa mbali na hivyo matarajio makubwa uwezekano wa chama hiko kuibuka na ushindi katika uchaguzi huu. Mary.
Haya, tutasubiri kuona. Lakini katika taarifa yako umezungumzia kuhusu waangalizi wa uchaguzi kwamba wameridhika na uchaguzi mkuu wa Tanzania. Kuna uzito gani kwa taarifa yao kwa sasa, na hasa kwamba ukizingatia kuna malalamiko mengi ambayo tayari yametolewa na hasa kutoka upande wa upinzani?
Waangalizi hawa wao wametoa taarifa kulingana na vituo ambavyo wameweza kuvitembelea. Kila timu ilikuwa na maeneo yake ambayo imeweza kuyatembelea na kuweza kutazama namna mchakato mzima wa uchaguzi ulivyoendeshwa. Kwa hivyo taarifa zao nyingi ambazo wamekuwa wakizitoa ni zile ambazo wamezikusanya kutoka katika maeneo ambayo wao wametembelea, na ndio hivyo kueleza kwamba wameona kwa sehemu kubwa uchaguzi huu umeendeshwa vizuri, licha ya changamoto hizo chache ambazo wamezieleza na kutaka tume za uchaguzi NEC yani pamoja na ZEC ziweze kuzifanyia kazi. Kwa hivyo wao wameeleza zaidi kulingana na maeneo ambayo wameweza kuyatembelea. Mary.
Na taarifa ya mwisho kabisa ya tume ya uchaguzi itatolewa lini Uwesu? Lakini vile vile tupeleke kidogo katika utaratibu, mara baada ya matokeo yote sasa kukamilika, nini kinafuata nchini Tanzania?
Bado taarifa ya tume haijatolewa kama ambavyo mwenyekiti alieleza siku mbili zilizopita kwamba walikuwa wakiendelea kufuatilia uchaguzi, kwa sababu sasa hivi kama unavyoweza kufuatilia ni kwamba wamekuwa zaidi kwenye kutangaza matokeo ya kura za urais. Lakini kwa utaratibu hapa ni kwamba mara baada ya tume kukamilisha utaratibu wa utangazaji huu, basi mgombea ambaye atatangazwa mshindi atathibitishwa kwa kukabidhiwa cheti na mwenyekiti wa tume, na baadaye taratibu za kumwapisha na hatimaye kuingia rasmi ofisini zitaanza. Kwa hivyo huo ndo mchakato mzima ambao tunautazamia mara baada ya matokeo yote kutangazwa hapa jijini Dar es Salaam.
Shukrani sana Idi Uwesu kwa kazi nzuri uliyoifanya, lakini nikutakie weekend njema. Endapo kutatokea kitu kingine chochote cha muhimu, usisite kuwasiliana nasi hapa Washington DC. Shukrani.
Wananchi wa Ivory Coast wanapiga kura kesho katika uchaguzi wa rais wenye utata kumchagua rais mpya kati ya wagombea wane. Rais Alassane Ouattara anagombea mhula wake wa tatu licha ya kwamba aliamua kutogombania tena, lakini mtu aliyemteua kuchukua nafasi yake, waziri mkuu wake Amadou Gon Coulibaly, alifariki ghafla kutokana na mshtuko wa moyo mwezi Julai. Na tangu mwezi Agosti pale Ouattara alipoamua kuingia tena katika mashindano, kumezuka ghasia na kusababisha vifo vya watu 30. Ikulu ya rais wa Algeria imesema hii leo kwamba Rais Abdelmadjid Tebboune anaendelea kupata nafuu baada ya kulazwa kwenye hospitali moja nchini Ujerumani. Taarifa kutoka ofisi yake inaeleza kwamba hali yake si ya kutia wasiwasi na madaktari wake wana matumaini atapata afueni karibuni baada ya kupatiwa matibabu. Hakuna habari zilizotolewa kuhusu ugonjwa wa Rais Tebboune, lakini kulikuwepo na uvumi kwamba aliambukizwa na virusi vya korona. Siku ya Jumamosi, kiongozi huyo alijitenga na watu wote kwa siku 5 kutokana na ushauri wa madaktari wake baada ya washauri wake wa karibu na maafisa wa serikali kupimwa na kupatikana na ugonjwa wa COVID-19. Kulazwa kwa Tebboune imetokea siku chache tu kabla ya kura maoni juu ya kubadili katiba ya Algeria ambayo rais anaiunga mkono. Karibu wahamiaji 140 waliokuwa wanajaribu kusafiri kuelekea Ulaya wamezama nje ya pwani ya Senegal, ikiwa ni ajali iliyosababisha vifo vingi mara moja baharini mwaka huu, kulingana na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM. Boti iliyokuwa inawasafirisha abiria 200 ilishika moto na kuzama Jumamosi saa chache baada ya kuondoka kutoka mji wa wavuvi wa Mbour kusini mwa mji mkuu wa Dakar. Boti za majeshi ya majini ya Senegal na Hispania pamoja na wavuvi waliokoa karibu watu 60, lakini IOM inaeleza kwamba watu 140 walizama na kufariki.
Idadi ya watu wanaosafiri kutoka nchi za Afrika Magharibi kuelekea visiwa vya Canary kuweza kwenda Ulaya imeongezeka sana wiki za hivi karibuni, na IOM inaeleza kwamba kumekuwepo na maboti 14 yakisafirisha wahamiaji 663 yaliyosafiri mwezi wa Septemba peke yake. Maelfu na maelfu ya Waislamu katika baadhi ya nchi za Asia na Mashariki ya Kati wameandamana hii leo kusherekea siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad na kulaani matamshi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kuchorwa vinyago vya Mtume Muhammad. Huko Bangladesh na India hii leo maelfu na maelfu ya waumini waliandamana baada ya sala ya Ijumaa na kutoa wito kususiwa kwa bidhaa za Ufaransa. Katika nchi nyingi za Mashariki ya Kati, bidhaa za Ufaransa zimekuwa zikiondolewa madukani katika juhudi za kususia Ufaransa kutokana na matamshi ya Macron kwamba kuchora vinyago vya Muhammad ni sehemu ya uhuru wa kujieleza. Na wachimbaji wanaendelea na kazi za kutafuta miili zaidi katika eneo la kati la Mexico ambako miili ya watu 59 ipatikana katika makaburi ya siri mnamo wiki iliyopita. Hiyo ni idadi kubwa kabisa maiti kugunduliwa katika jimbo la Guanajuato linalofahamika kwa mauaji mengi nchini Mexico yanayotokana na mapigano kati ya magengi ya uhalifu. Ingawa kuna makaburi mengi makubwa ya siri yaliyogunduliwa Mexico tayari, lakini makaburi hayo yamepatikana ndani ya mji wa Salvatierra, na wataalamu wanatafuta maiti wamegundua ishara kwamba kuna miili zaidi iliyozikwa huko. Maafisa wa serikali wanasema lengo ni kutafuta miili zaidi iwezekanavyo na kurudishwa kwa familia zao baada ya utambulisho.
Turejee katika taarifa za hapa Marekani ni kwamba kundi linalofuatilia uchaguzi wa Marekani kutoka chuo kikuu cha Florida jana Alhamisi limesema kuwa zaidi ya Wamarekani milioni 80 tayari wamepiga kura, ikiashiria kuwa huenda uchaguzi wa mwaka huu ukawa na wapiga kura wengi zaidi katika historia utakapokamilika hapo Jumanne. Tayari idadi ya waliopiga kura imepita asilimia 58 ya walioshiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2016, ikiashiria kuwa uchaguzi wa sasa kati ya Rais Donald Trump na mpinzani wake kutoka chama cha Democratic Joe Biden, aliyekuwa makamu wa rais wakati wa utawala wa Obama, ni muhimu sana. Watu wengi wamepiga kura kwa njia ya posta, huku wengine wakienda kwenye vituo vya kupiga kura mapema, wakati kukiwa na wasiwasi kutokana na janga la korona linaloendelea kushuhudiwa. Wadadisi wanasema kuwa huenda idadi ya wapiga kura wakati huu ikapita ile ya mwaka 2016 ya milioni 138, ambapo ni asilimia 47 pekee ya kura zilizopigwa mapema kabla ya siku ya uchaguzi. Jana Alhamisi, wote Trump na Biden wamefanya kampeni zao kwenye jimbo muhimu kwenye uchaguzi wa Marekani la Florida. Na katika habari nyingine, mamlaka za Uganda zimezuia muungano wa asasi takriban 60 ulioundwa kwa ajili ya kufuatilia uchaguzi wa nchi hiyo mwaka 2021, ikidai kuwa ni kinyume cha sheria. Idara ya kitaifa ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya Uganda inayosimamia shughuli za mashirika yasiyo na faida imesema kundi hilo la kufuatilia uchaguzi halijasajiliwa. Pia imesema baadhi ya mashirika chini ya kundi hilo hayajasajiliwa au hayana kibali cha kufanya harakati zake nchini humo. Mkuu wa taasisi hiyo Stephen Okello amesema kundi hilo linatakiwa kusitisha shughuli zake haraka, ikiwemo kutoa taarifa. Uganda inatarajiwa kupiga kura za rais na ubunge Januari mwaka 2021. Shirika la Action Aid International katika taarifa yake kwenye tovuti imesema kundi hilo liliundwa mwezi uliopita kuhamasisha uhalali wa uchaguzi. Serikali ya Uganda kwa upande wake imekuwa ikikosoa mashirika yasiyo ya faida, ikishutumu baadhi yake kuchochea maslahi ya kigeni na kuiga kazi za serikali.
Considering the current.
Brigedia Jenerali mmoja wa jeshi la Ethiopia amezuia kuchukua nafasi katika mkoa wa Tigray nchini Ethiopia, afisa mmoja amesema Jumatatu, hatua inayosababisha kuenea kwa mzozo na serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed ambao wachambuzi wanahofia unaweza kugeuka na kuwa ghasia. Afisa huyo wa jeshi aliwasili Tigray Alhamisi kutoka mji mkuu Addis Ababa kwa ajili ya kazi yake mpya, lakini alirejea baada ya kupata taarifa kwamba nafasi yake haiwezi kutambuliwa kama ni halali. Hiyo ni kwa mujibu wa Getachew Reda, afisa wa juu wa chama cha Tigray People's Liberation kwa eneo hilo linaloongozwa na serikali.
Getachew ameliambia shirika la habari la AFP kuwa nafasi yoyote au safari ya jeshi haikubaliki kabisa kwa sasa, na sababu TPLF inaamini kwamba Abiy hana tena mamlaka ya hatua kama hizo. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya. Tutarejea tena baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naam, leo tunakuletea wasifu wa rais wa 45 wa Marekani, Mrepublican Donald J. Trump, ambaye anawaniwa kuchaguliwa tena katika uchaguzi wa rais Novemba 3, akiwa na anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa hasimu wake wa kisiasa, makamu rais wa zamani Mdemocrat Joe Biden. Trump ameingia katika ushindani akiwa ni rais wa tatu wa Marekani kushtakiwa na bunge kutaka kuondolewa madarakani, lakini alifutiwa mashtaka hayo. Kenneth Bwire anaripoti kamili kutoka Washington DC.
Trump alizindua rasmi kampeni yake ya kutaka kuchaguliwa tena mwezi Juni mwaka jana huko Orlando, Florida, kwa kauli mbiu iendeleze Marekani kuwa yenye nguvu, ambayo inatofautiana na ile ya mwaka 2016 iliyokuwa na kauli mbiu ifanye Marekani iwe yenye nguvu tena. Amewaambia wafuasi wake, tulifanikiwa mara ya kwanza na hivi sasa tutafanikiwa tena, na mara hii tutamaliza kazi.
Simply put, it's a choice between a socialist nightmare and the American dream.
Ni uamuzi kati ya jinamizi la msocialist na ndoto ya Marekani.
Under my leadership, we will have a safe and effective vaccine before the end of the year.
Chini ya uongozi wangu tutakuwa na chanjo salama na inayofanya kazi kabla ya mwisho wa mwaka.
We will swiftly defeat the China virus, end the pandemic, bring back our critical supply chain.
Tutamaliza janga hili na kurejesha tena mfumo wa usambazaji na kuinua uchumi wetu kwa viwango ambavyo hata havielezeki.
Kabla ya kuwa rais, Trump alikuwa mtu maarufu na pia mfanyabiashara wa majumba huko New York na nyota wa televisheni. Mara baada ya kuhitimu masomo kutoka chuo cha fedha katika chuo kikuu cha Pennsylvania, alisimamia biashara ya nyumba na kuipanua na kujenga hoteli, majumba ya kamari na viwanja vya gofu sehemu mbalimbali duniani. Mwaka 2004 Trump akawa anajulikana kote kuwa ni nyota wa vyombo vya habari kwa kutengeneza na kuendesha kipindi cha televisheni The Apprentice ambacho kilikipa umaarufu mkubwa kituo cha televisheni cha NBC. Aliacha kuendesha kipindi hicho mwaka 2015 wakati akijiandaa kugombea urais. Katika kipindi ambacho amekuwa madarakani, Rais Trump amepitisha mswada wa mageuzi makubwa ya kodi, amepunguza vikosi vya jeshi la Marekani nchini Syria na kushinda kuthibitishwa na baraza la Senate wateule wake watatu katika mahakama ya juu, Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh na Amy Coney Barrett, wenye msimamo wa sera za Warepublican. Pia amefanikiwa kuthibitishwa kwa takriban majaji wengine 200 katika mahakama za chini za serikali kuu.
On behalf of our nation, I want to apologize to Brett.
Rais huyo ametekeleza baadhi ya ahadi zake za kampeni kwa kusitisha kanuni za serikali na kufuta sehemu kubwa ya sheria ya matibabu ya afya ya rais mstaafu Barack Obama, maarufu kama Obamacare.
What I would like to do is a much better health care, much better.
Ninachotaka kufanya ni kuwa na mfumo mzuri sana wa huduma za afya, mzuri kabisa.
Always protect people with pre-existing. So I'd like to eliminate Obamacare, come up with a brand new, beautiful health care.
Siku zote tutawalinda watu wenye maradhi ambao walikuwa nayo siku za nyuma.
The Democrats will do it because there'll be tremendous pressure on them, and we might even have the House by that time.
Kwa hiyo napenda kuifuta Obamacare na kuja na kitu kipya kizuri kabisa katika huduma za afya.
Kwa miaka mitatu, Trump alisimamia uchumi uliostawi ikiwemo kushuka kwa ajira hadi asilimia 3.5, kiwango cha chini zaidi kwa uchumi mkubwa sana duniani kwa miongo mitano, na vipimo vya hisa kuu za Marekani kustawi. Lakini mafanikio yake yote yalifikia kikomo bila ya onyo wakati wa janga la virusi vya korona lilipoenea kuanzia China hadi nchi nyingine duniani mapema mwaka huu, huku Trump akielezea mfululizo wa mashaka yake juu ya hatari za maambukizi yake na athari zake kwa Marekani.
We will make America great again. Thank you very much, Pennsylvania.
My vote for Donald Trump is not a vote for the personality of Donald Trump. Maybe
Kura yangu ni kwa Donald Trump, si kura kwa yeye mwenyewe binafsi kama Donald Trump. Pengine hayo ndiyo majibu ya kawaida ambayo utayapata, lakini ukweli sio huo. Sipendi jinsi Trump anavyojiona yeye mwenyewe zaidi. Nampigia kura kwa sababu ya jinsi ninavyomuona katika hali njema ya Marekani katika siku za usoni.
Ni marais wawili tu wa Marekani waliopoteza nafasi ya kuchaguliwa tena katika miongo minne iliyopita, na wafuasi wa Trump waligusia kuwa yeye pia alikuwa nyuma katika kura za maoni mwaka 2016, na bila ya kutarajiwa alimshinda waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani, Mdemokrat Hillary Clinton.
Get out and vote. Thank you. Thank you very much.
Sawa kabisa. Haya basi, Novemba 4 ndio itakuwa siku ya mwisho kwa Wamarekani kuamua ni Trump ama ni Biden. Tunaendelea na taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amekamilisha ziara yake siku 5 kupinga China katika bara la Asia na Vietnam leo, akitoa wito wa kuwa na umoja katika eneo hilo kwa ajili ya kupambana na ukuaji wa ugaidi wa Beijing wakati uchaguzi mkuu wa Marekani unawadia. Ikiwa ni siku 4 tu zimebaki katika kampeni ambapo China imekuwa katika ajenda kuu, Pompeo alitembelea Hanoi kuadhimisha miaka 25 ya uhusiano baina ya Marekani na Vietnam. Lakini kama alivyosimama katika kituo chake cha mwisho India, Sri Lanka, Maldives na Indonesia, lengo kubwa la Pompeo ni kutafuta uungwaji mkono kuisukuma nyuma China. Kukiwa na wasiwasi kuhusu kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, Vietnam ilikuwa ya mwisho kwa Pompeo na imekuwa na hofu kuhusu sera za China katika eneo hilo. Hayo ni pamoja na madai ya Beijing katika eneo la bahari ya South China na kuendelea kwa harakati zake hadi kwenye mto Mekong ambao unafika hadi eneo la kusini mashariki mwa Asia. Katika taarifa iliyotolewa kabla ya Pompeo kuwasili Vietnam, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilishambulia China kwa kushawishi na kuahidi kushirikiana na nchi nyingine za Mekong na kwa nguvu kufuatia madai ya tuhuma za bahari ya South China. Katika habari nyingine, mji wa Ufaransa ulioko kusini mwa nchi Nice unaomboleza leo Ijumaa baada ya watu watatu kushambuliwa kwa visu katika shambulizi linalodhaniwa kuwa ni la wenye msimamo mkali wa kijihad dhidi ya kanisa. Eneo la kumbukumbu limetengenezwa nje ya Notre Dame Basilica ambako watu wameweka maua na kuwasha mishumaa kwa ajili ya waathirika. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema Alhamisi uchomaji visu ilikuwa ni shambulizi la kigaidi la wenye msimamo mkali. Anafanya mkutano wa dharura na mawaziri wa juu leo. Wakati huo huo, usalama umeongezwa katika nyumba za ibada na shule kote nchini Ufaransa kufuatia mashambulizi mawili kama hayo yaliyotokea ndani ya wiki mbili. Mapema mwezi huu, mwalimu mmoja alichinjwa huko Paris baada ya kuonyesha picha ya kibonzo cha Mtume Muhammad kwa baadhi ya wanafunzi wake. Utetezi wa Bwana Macron kuhusu haki ya kuchapisha vibonzo umezua hasira kali kwa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi. Kufuatia shambulizi hilo la karibuni, polisi walimpiga risasi na kumjeruhi mtu huyo aliyekuwa na kisu mwenye umri wa miaka 21, raia wa Tunisia ambaye aliwasili Ulaya katika siku za karibuni. Inadaiwa yuko hospitali akiwa amejeruhiwa vibaya.
Mashabiki wa michezo wanaoishi Japan ambao walinunua tiketi za mashindano ya Olimpiki ya Tokyo yaliyoahirishwa wamehakikishiwa watarejeshewa fedha zao, ambapo maombi yao yataanza kupokelewa mwezi ujao kwa mujibu wa kamati ya mashindano ya Japan. Taarifa hiyo iliyotolewa leo imeeleza kwamba utaratibu huo haujumuishi mashabiki ambao walinunua tiketi hizo nje ya Japan kupitia wakala wengine walioteuliwa na kamati ya kitaifa ya mashindano ya Olimpiki. Wengi wao wameanza kutuma maombi ya kurejeshewa fedha zao ambazo zinatofautiana kutokana na taifa ama himaya. Mashabiki wa Japan ambao hawawezi kutumia tiketi zao mwakani watarejeshewa fedha kwa kuwasilisha maombi kurejesha fedha katika kipindi cha Novemba 10 mpaka 30, na tiketi za Olimpiki ya walemavu kipindi chake ni Desemba 21. Klabu ya Manchester United inarejea kwenye ligi ya Uingereza wikendi hii baada ya ushindi mnono katika klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya RB Leipzig katikati mwa wiki, na kwenye ligi wanakwenda kukumbana na Arsenal. The Gunners imekuwa ikiimarika toka kumteua Mikel Arteta kuwa kocha mpya mapema mwaka huu, na walifanikiwa kutoa kombe la FA mwishoni mwa msimu wa 2019-2020. Kwa kuwa timu ya Ole Gunnar Solskjaer inapambana kufanya vyema katika msimu huu, inahakikisha inajipatia pointi 3 katika kila mchezo. Kwa hilo inaufanya mchezo wa Jumapili kuwa na ushindani mkubwa. Katika michezo mingine ya ligi, timu ya Wolverhampton Wanderers inaikaribisha Crystal Palace leo hii, huku mabingwa watetezi Liverpool ikiwa mwenyeji wa West Ham United kesho Jumamosi. Sheffield United inaikaribisha Manchester City, huku Chelsea ikisafiri kwenda kukumbana na timu ya Burnley. Nguli wa soka kutoka Argentina Diego Maradona ametimiza miaka 60 leo licha ya kuelezwa kwamba kutozingatia afya yake kwa kipindi kirefu, na sasa amejitenga ikiwa ni kujilinda kupambana na maambukizi ya korona. Ikiwa ni sehemu ya kuelekea kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa, Gwiji Maradona alifanya mahojiano na taasisi ya Ufaransa. Amesema kwamba huwa anaota goli la kihistoria alilolifunga katika michuano ya kombe la dunia dhidi ya Uingereza ambalo alifunga kwa mkono. Kwa sasa Maradona anaifundisha klabu ya Gimnasia ambayo si timu yenye ushindani mkubwa katika ligi ya Argentina. Ulimwengu wa soka unamwambia Maradona heri ya siku ya kuzaliwa. Na bingwa wa dunia New Zealand imeifunga Uingereza kwa magoli 54-47 katika mchezo wa pili kati ya mitatu ya mfululizo wa mashindano ya netiboli, ambapo imefanikiwa kupata ushindi wa jumla ya kuendelea kushikilia ubingwa wa kombe la Taini Jamison leo hii mjini Hamilton. Nahodha msaidizi wa Uingereza Serena Guthrie alikuwa akicheza mchezo wake wa 100, lakini ilimbidi aondoke mchezoni baada ya kuumia katika robo ya tatu ya mchezo. Mfululizo wa michezo hiyo ambao unakwisha Jumapili ni mashindano ya kwanza ya netiboli ya kimataifa kuchezwa kimataifa toka mwezi Januari kutokana na janga la virusi vya korona. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo.
Naam, kabla ya kukamilisha matangazo yetu nitoe radhi tu kwamba katika taarifa iliyopita kuhusu ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo tulitumia neno ugaidi na si ugaidi, lakini badala yake ni alikuwa anahamasisha kupambana na ukuaji wa ukaidi wa Beijing. Naam, ni hayo tu siku ya leo katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi sana uendelee kutufuatilia. Wiki ijayo tutakuwa hapa hapa siku ya Jumatatu kukuarifu mengi zaidi ambayo yanaendelea. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu matokeo ya uchaguzi nchini Tanzania, lakini vile vile Marekani inajiandaa kujitupa uwanjani kwa ajili ya kufanya uchaguzi hapa Marekani ambayo itakuwa ni Novemba 4. Tayari watu wengi wameshapiga kura zao. Tuonane tena, itakuwa ni Novemba 3 siku ya Jumanne. Tuonane tena wiki ijayo katika matangazo haya. Shukran sana.